قالوا وقلنا وإليك المقال.
قالوا الهلاك بأن نرى أبناءنا متمرغين فوق الثرى بدمائهم صرعى هناك مجندلين. قلت الهلاك بأن تروا أبناءكم متغطرسين في غيهم بذنوبهم لم يرعوا الإسلام دين. فتيانكم أكل الفتى، فتيانكم لعب الفتى، فتيانكم نام الفتى، كبر الفتى ثم انتهى وتبلدا. فتياننا رحل الفتى، فتياننا هجم الفتى، فتياننا جرح الفتى، نزف الفتى ثم ارتقى واستشهدا. قالوا الهلاك بأن
Habari gani boss?
Nzuri sana boss.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Anthony.
Ushawahi angalia tafsiri ya neno Anthony?
Ala.
Hebu jaribu kugugo, utaki kujua Anthony ni nini, utabadilisha hiyo jina.
Kwani inamaanisha aje?
Kopa mwiko. Unajua kopa mwiko? Cockroach ndio inaitwa Anthony. Sawa? Anthony, umesema wewe ndiye Mkristo wa kweli na ni ukweli.
Mimi ni Mkristo halisi kabisa.
Halisi. Mkristo wa kanisa gani?
ACK.
ACK. Hivi Anthony, unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Niko na swali.
Kabisa, karibu sana. Mimi napenda watu jasiri. Sio unakaa huko uko na swali na hutaki kuja kuuliza. Uliza swali lako.
Asante sana.
Aha.
Sasa kuna mwenye alikuwa anafanya introduction pale akatuambia before Adam kuna wenye walikuwa.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nataka kujua ya kina nani walikuwa kabla Adam aumbwe.
Aha, swali mzuri kabisa. Ina maana huyu ni msikilizaji mzuri. Msomaji ama mwalimu wangu Saidi alipokuwa hapa alisema kwamba kabla Adam kuna wenye walikuwa. Anataka kujua hao walikuwa ni kina nani. Qur'ani 15:26. 26.
15:26. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
15:26 inasema hivi: na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu
Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu.
unaotoa sauti unapogongwa. Unatokana na matope meusi yaliyovunda.
Na
Inazidi kusema, na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
27 mpe. Mungu anasema kabla ya mwanadamu aliumba kina nani? Rudia tena, hakusikia.
Na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Mpe. Maandiko yanasema na majini waliumbwa nini?
Kabla.
Ina maana kabla ya Adam kulikuwa na kina nani? Kulikuwa na majini. Majini ndio waliokuwa wametangulia, walikuwa wanaishi duniani. Tuko pamoja?
Kabisa kabisa.
Bati wao majini walifanya uharibifu, walifanya mambo mabaya duniani.
Aha.
Ndio Mungu akasema hivi, mpe huyo maiki. Qur'ani 2:30.
Qur'ani
30.
2:30.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Qur'ani 2:30 inasema hivi.
Ndio. Aha.
2:30.
Aha.
Inasema, subiri kidogo.
Ndio. Ni 30 ama 36? Mimi
Na wakumbushe watu habari hii,
Na wakumbushe watu habari hii.
Mola wako alipowaambia malaika,
Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika.
mimi nitaleta viumbe vingine kukaa katika ardhi.
Unasikia? Kwa sababu duniani kulikuwa kunaishi majini. Mungu aliwaambia malaika, Mimi nitaleta viumbe wengine watakaokaa katika ardhi. Ehe.
Nao ndio wanadamu.
Na hao viumbe wengine nitaleta ni wanadamu. Teremka chini.
Wakasema malaika,
Malaika wakasema kumwambia Mwenyezi Mungu,
taweka humo watakaofanya uharibifu humo
wewe Mungu unataka kuleta watakaofanya uharibifu humo, ehe, na kumwaga damu.
na kumwaga damu, hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako.
Mpe. Ina maana majini walifanya uharibifu na wakamwaga nini?
Damu.
Mungu aliwaangamiza kundi ya majini akaimaliza. Ndio anasema ataumba viumbe wengine ambao ni wanadamu. Ndio sisi tukaumbwa hapa. Tuko pamoja? Nadhani umeelewa waliokuwa mbele ni majini.
Kabisa.
Na sio majini tu, hata hizi umbu, kunguni, sisimizi walitutangulia.
Nimeelewa kabisa.
Mwanadamu ndiye kiumbe wa mwisho kuumbwa na kuletwa wapi?
Duniani.
Nadhani umenielewa.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa mimi nakuuliza, umesema wewe ni Mkristo na kweli unajua umeumbwa na Mungu, sawa?
Kabisa.
Kwa nini Mungu alikuumba? Why? Ushawahi kaa hivi umetulia peke yako ukajiuliza swali, why did God created me? Kwa nini Mungu ameniumba? Kwa nini Mungu amekuumba wewe?
Mungu aliniumba nitangaze nchi.
Ati
Nitangaze nchi.
utangaze.
Na nijaze.
Yaani Mungu hangeweza kujaza mpaka wewe uje ujaze. Unajua vitu zingine ati Mungu amekuumba utangaze nchi na ujaze nchi. Mungu angetaka angejaza mwenyewe. So hii ndio mtihani kubwa ambayo ndugu zetu na marafiki zetu wa Kristo mko nayo. Wewe umeumbwa, umeletwa duniani na hujui umeumbwa na umeletwa duniani kwa nini. Sasa sikiliza, Muislamu ama imani ya Kiislamu ikupe jawabu na sababu kubwa ya wewe kuumbwa na Mungu. Qur'ani 15, Subhanallah, subhanallah, 15:51 kama sikosei. Andiko linaenda kunitoroka mara moja.
Inasema hivi, sikuwaumba ama 51 56, sikuwaumba majini na watu
Aha. 51 56. Ehe. Mungu anasema sikuwaumba majini na watu
ila wapate kuniabudu.
isipokuwa, mpe mic. Kumbe Mungu ameumba majini na watu wafanye nini?
Pate kumwabudu
Wamwabudu nani?
Yesu Kristo.
Subhanallah. Wewe unaabudu Yesu Kristo.
Mungu
Mungu ni nani? Who is God?
our creator.
Anaitwa nani? Maana wewe umesema wapate kumwabudu Yesu Kristo. Ina maana Yesu Kristo kwako wewe ni nani?
Yesu Kristo kwangu ni mwana wa Mungu.
Na kwa nini ulikuwa unasema wamwabudu Yesu Kristo? Sikiliza, Yesu Kristo anasema nini? 4:8 Mathayo.
Mathayo
Mathayo 4:8.
4 mstari wake wa 8,
Kwake Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
4:8 Mathayo mtakatifu inasema hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Hizi vitu zote za dunia
nitakupa ukianguka kunisujudia.
nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia Ibilisi, nenda zako Shetani,
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
kwa maana imeandikwa msujudie.
msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ehe. Mpe. Imeandikwa usujudie nani?
Mungu.
Umwabudu nani?
Mungu peke yake
Peke. Kwa hivyo wa kuabudiwa ni nani?
ni Mungu, sio Yesu.
Sio nani? Sio Yesu Kristo. Ukiabudu Yesu Kristo, maandiko yanasema hivi 15:7 Mathayo.
15:7 Mathayo mtakatifu.
Ndio.
15 mstari wake wa 7.
Mathayo 15:7.
Enyi wanafiki,
Yesu anasema enyi wanafiki.
ngoja nimuoneshe. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
watu hawa huniheshimu kwa midomo,
watu hawa wanamheshimu Yesu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali na Yesu, nao wanamwabudu Yesu bure.
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Mpe. Kumbe ukiabudu Yesu amwabudu,
Huyo ni Isaya.
anasema kwamba ukimwabudu amwabudu, ukiabudu Yesu unamwabudu Murume. Kumbe inafaa uabudu nani?
Anasema nirudie, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, huniheshimu kwa midomo, mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio watu hawa, ila ndio mpe wanamwabudu nini? Kumbe ukiabudu Yesu unafanya kazi. Tunaelewana?
Tuko pamoja.
Kwa sababu inafaa kumwabudu nani?
Mungu
Sio nani?
sio Yesu.
Na wewe umetuambia unaamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Unalo andiko? Maana sisi hatuamini hiyo. Sisi tunajua lam yalid wala yulad, hakuzaa Mungu wala hazaliwi, na ambacho hakizai na hakizaliwi hakina mtoto. So mimi nasikia maajabu ukiniambia kwamba Yesu ni mtoto ya Mungu. Ina maana mtoto ya Yesu ataita Mungu nani?
Baba.
Mtoto ya Yesu.
Babu.
Kwa hivyo Yesu ikiwa Mungu ana uwezo wa kuwa na mtoto, kwa nini Yesu asiwe na uwezo wa kuwa na mtoto? Si hata naye atakuwa na mtoto. Huyo mtoto ya Yesu ataita Mungu nani? Babu. Nadhani unashangaa ukisikia mtoto ya Yesu. Hujawahi sikia mtoto ya Yesu? 2:5 Marko. Nimuoneshe mtoto ya Yesu.
Atamwita kaku.
Kaku. Babu hiyo.
Marko ngapi mwalimu?
Marko 2:5 kama sikosei.
2:5 ama babuji.
Ndio. Ni babu G.
2:5.
Ndio.
Naye
Naye Yesu.
Yesu alipoiona imani yao,
Naye Yesu alipoiona imani yao,
akamwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mwenye kupooza, mpe.
mwanangu.
Ikiwa Yesu anamuita mwenye kupooza mwanangu, huyo ambaye anaitwa na Yesu mwanangu atamuita yeye Mungu nani?
Bambu.
Inawezekana Mungu awe babu.
Pana.
Ina maana Mungu hana nini?
Ana mtoto.
Ndivyo hivyo tumuulize Yesu, je, kweli wewe Yesu ni mtoto wa Mungu ama unakataa? Kitabu ni 1:45, kitabu cha Marko. Imagine Mungu akiwa babu. Uka.
Atihuka. Unajua mjukuu lazima amchezee babu yake.
Lazima ashike shike ndevu za babu, hatari. Teremka chini.
Marko 1
Yohana 1:45. Hebu nione mikono ya Waislamu. Jazakallah. Hebu nione ndugu zetu wa Kristo wangapi? Wapo wachache wachache. Ehe, barikiwa sana mzee wangu. Namuona kijana pale. Hebu kijana nisalimie, ule kijana yuko hapo nyuma. Njoo nisalimie wewe. Njoo mwanaume. Nisalimie tu hapo. Karibu tu nisalimie hapo.
hapa. Mambo digital.
Mambo digital. Soma hiyo 1:45.
1:45 Yohana inasema hivi, 1:45 Yohana.
Ndio.
Haya, inasema Filipo akamwona Nathanaeli anakuja kwake,
Ndio. Filipo Akamwona Nathanieli anakuja kwake.
Akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii,
Tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu,
Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanieli akamwambia,
lawezaje neno jema kutoka Nazareti?
itakuwaje, inawezekanaje neno jema litoke Nazareti?
Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia Nathanieli, akuja ujionee, ukaweyonere andu agutinda ukiheo tu story ri ndwirore wewe mwenyewe wionere.
njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake,
Basi Yesu akamuona Nathanieli anakuja kwake,
akanena habari zake,
akanena habari za Nathanieli akisema,
tazama Mwisraeli kweli kweli,
tazama Muisraeli kweli kweli,
hamna hila ndani yake.
hamna hila ndani yake.
Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua?
Nathanieli akamwambia, wamenya atia? Yaani Yesu alimjua Nathanieli kabla hajakuja. Teremka chini.
Yeye inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia Nathanieli,
kabla Filipo hajakuita ulipokuwapo chini ya mti
kama Filipo atanagwita rĩrĩa uma thĩ wa mũtĩ, kabla Filipo hajakuita ulipokuwepo chini ya mti nalikuona.
kuona. Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe mwana wa Mungu,
Nathanieli akamjibu, Rabi, mwalimu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ndiwe mwana wa Ngai,
ndiwe mfalme wa Israeli.
wewe ndiwe mthamaki wa Israeli, wewe ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia Nathanieli,
kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
ndio ngwĩrire nĩnguonire thĩ wa mũtĩ nĩkĩo ũretĩkia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amina amina nakwambia,
Amin, amin nakwambia,
taziona mbingu zimefunguka
mtaziona mbingu zimefunguka na malaika
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
juu Adamu mpe. Kumbe Yesu, chukua maiki morome sasa, uitaki na vile ulikuwa na fujo gwe. Maandiko anasema watamuona Yesu malaika wakishuka na kukwea juu ya mwana wa nani?
Wa Adamu.
Ina maana Yesu anajiita mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na sisi kama wafuasi wake tumfuate Yesu tujue ni mwana wa nani.
Wa Mungu.
Kwa andiko gani? 8:14 Yohana.
8:14 Yohana.
Brother, imani yako wacha kanisani, yangu niache msikitini. Kujitetea twende kotini, kama kuna statement tupeleke police station. Hapa tusome maandiko. Teremka chini.
Yesu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli.
Yesu akawaambia, ndio mpe. Yesu anasema kama anajishuhudia mwenyewe, anasema mwenyewe maneno ya Yesu ndiyo nini?
Kweli?
Kwa hivyo wewe utapigana na maneno ya Yesu?
Hapana.
Lazima ukubali maneno ya nani?
Ya Mungu.
Ya Yesu. Sawa? 10:45 Marko, muangalie sasa tuone kama utapiga.
10:45 Marko inasema 10:45.
Ndio Marko.
Yule mwalimu wa jana mitini.
Hauwezi pata kesho nakuja, hauwezi. Teremka chini.
Kwa maana mwana wa Adamu
Kwa maana mwana wa Adamu
naye hakuja kutumikiwa,
naye hakuja kutumikiwa.
bali kutumika.
Mpe. Yesu anajiita mwana wa nani?
Adamu.
Na yeye akijishuhudia mwenyewe maneno yake nini?
Hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika.
Nasema akisema mwenyewe maneno yake ni nini?
Ni kweli.
Na amesema ukweli kuwa yeye ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na wewe unatudanganya ukituambia Yesu ni mwana wa nani? Ushindwe katika jina langu. Hebu patia kijana hapo nimsalimie. Kijana, ujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Hosea.
Hosea. We, na mbona hujakuwa wa Githomo? Unajua haya majina Hosea, Jonathani ni ya Wagithomo. Hosea, wewe ni Muislamu? Dini gani?
Kristo.
Ya Kristo. Unashiriki kanisa gani?
Mitume.
New Apostolic Church. Kanisa ya mitume. Aha. Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Kwangu sina.
Wewe hauna swali. Zaidi ushindwe. Maana mapito hapo umeniua sasa. Wewe hauna swali. Je, Yesu unampenda? 2:21 Petro wa kwanza.
2:21 Petero wa kwanza.
Akija kwa Yesu atakuwa na mtihani. Petro wa kwanza 2:21.
2:21 Petero wa kwanza.
Ndio.
Nilikuwa sijakuelewa lakini nimekuelewa.
Lazima uelewe hivyo hivyo.
Haya.
Ndio.
Petero wa kwanza 2:21.
2:21.
Inasema hivi, kwa sababu 2:21.
Ndio.
Kwa sababu ndio mlioitiwa,
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Mfanye nini? Mpe. Yesu alituachia kielelezo. Mimi na wewe tufuate nyayo za nani?
Za Yesu.
Unajua kwa nini tufuate Yesu? Ni kwa nini?
Si atupe mwelekeo mwema
Kabisa. 14:6 Yohana. Ndio hivyo, lazima tufuate Yesu tupate mwelekeo mwema.
14:6 Yohana inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Mpe. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini?
na uzima
Mtu hawezi kwenda kwa Mungu ila kwa njia ya nani?
yake
Ina maana mimi na wewe inafaa tufuate nani?
Mungu.
Yesu. Sawa.
Ya
Ukifuata Yesu utakuwa umefuata nani?
Mungu.
Maana Yesu ndiye njia ya kutupeleka kwa nani?
Kwa Mungu.
Tuangalie kwanza Yesu aliabudu vipi, alafu tuangalie sisi tunaabudu vipi, tuone kama tunafuata Yesu ama tunampiga Yesu. Kitabu cha Mathayo 26:36.
Mathayo 26:36, 26 36.
36. Ndio. 36 Mathayo. Ate Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe mamwendete, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatua athamaki. Umefika?
Kabisa.
Teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Lakini msomaji usikii hizo nyimbo, at least hata zinarithi kama hilo ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake ndau.
Kabisa.
At least hata wewe mwenyewe unasikia, hata kama ni wimbo, wimbo iko na afadhali.
Iko na afadhali.
Kuna hizi zinakuja tikilide nidogode, hiyo sasa ni gani tena? Inaleta mtihani. Teremka chini.
Kisha Yesu akapanda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Ehe. Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka bustani iliyoitwa Gethsemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe. Mpe. Yesu anaenda kufanya nini?
Kuomba.
Hebu tuone ataomba vipi. Teremka chini.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Yesu akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake, roho yangu, ngoro yakwa ĩkũigua na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua. Ehe.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha mwĩhũge hamwe nani, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo,
Angalia hapa, akaendelea mbele kidogo, agĩthiathia hanini, ehe,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifudifudi. Yani angalia hapa, ehe, agiturumithia ũthiũ wake thĩ akihoya.
akaomba akisema.
And he fell on his face down and prayed. Yesu akiomba, anaomba uso wake ukiwa wapi?
Ya. Kiwa chini.
Kina nani wanaomba hivyo?
Waislamu.
Ina maana wanaofuata Yesu ni kina nani?
Ina maana wanaofuata Yesu ni kina nani?
Hapo sasa italingana na imani yako.
Hapa wanaoomba hivyo ni kina nani?
Ni Waislamu.
Na Yesu aliomba uso wake ukiwa chini kama kina nani?
Kama Waislamu.
Na wewe unaombaga vipi?
Naomba nikifunga macho.
Ulitoa wapi hiyo? Hebu funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu jioni ya leo. Baba, tunasema ni asante. Hiyo ulitoa wapi? Anasema anafungaga macho. 16:30 Mithali. 30 Mithali.
16:30 Mithali.
Ndio.
16:30 Mithali inasema hivi, 16:30
Ndio. Mithali 16:30.
Inasema
Hebu tulia kidogo. Habari gani boss? Hebu nione mzee wangu, ujambo? Ujambo? Uko salama? Naomba tusalimiane, naona kama uko na maneno na sio vizuri ukifinyika kule. Ikiwa uko na jambo la kusema, unakaribia, unapata kiti, unapewa mic, wanakusikiliza wote, wanapata ile point yako ambayo uko nayo. Hapa kila mmoja anapewa haki. Muislamu ana haki yake, Mkristo ana haki yake. Ukiwa na jambo usitengeneze kama mkutano huko kando, kuja pale tukupe mic uzungumze. Haya, teremka chini.
afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza aliyopotoka.
Afumbaye macho mpe. Umesikia mlume? Biblia inasema ukifunga macho unawaza mambo.
Kutoka
Kwa hivyo uache kufunga nini?
macho
Wewe ni nabii gani ulisikia alifunga macho akiomba? Angalia Yesu akiomba, aliomba macho akiwa amefunguliwa ama amefunga? Mpe huyo maiki. 11:41 kitabu cha Yohana.
11.
Wewe unafunga macho shatu akitokea, na kuna wengine wanaendaga kapu msituni, ama wewe pengine ni afisa wa jeshi huko kichakani, imefika wakati wa kuabudu, ufunge macho, kwa bahati mbaya atokee shatu, utaenda bila kujijua. Hatari. Teremka chini.
Basi waliondoa lile jiwe.
Ehe. Ehe.
Yesu akainua macho yake juu akasema,
Angalia, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba,
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
ehe, mpe. Yesu akimwomba Mungu aliinua macho, ina maana anaomba macho yakiwa.
juu imefunguliwa.
Wewe hii ya kufunga ulitoa wapi? Na wengine hii ya kufunga mkiomba imetoka wapi? Katika Biblia ni nabii yupi alifunga macho akiomba? Yesu anaomba tena, tumeona anaguzisha uso wake chini. Angalia Musa na yeye Kutoka 34:8.
Kutoka 34:8 inasema hivi, Kutoka 34,
8. Ndio. 8. Wengine wanapigana ukuta, pasudili pasudili pata. Kimuuliza anafanya nini? Anaomba huyo, yuko kwa ibada. Pasudili pasudili pata ni maombi. Teremka chini.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka. Karaka katika Uislamu ni rukuu, akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi
akasujudu.
te. Umeona? Musa anaomba Mungu uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Yesu anaomba Mungu uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Waislamu wanaomba Mungu uso wao ukiwa wapi?
Chini.
Muone mwingine baba wa imani ambaye ni Ibrahimu, kitabu cha Mwanzo 17:3
Mwanzo 17:3 inasema, 17:3 Mwanzo,
inasema nini? Mwanzo 17:3.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu vile vile akaanguka kifudifudi ama akasujudu. Ehe.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Patie Ibrahimu naye akimwomba Mungu uso wake wapi?
Inamisha chini.
Ina maana leo ukitaka kuwa katika njia ya kweli inatakana uwe lali. Ukitaka kufuata ukweli inatakana na wewe uwe lali.
Eti rudia.
Ukitaka kufuata ukweli, ina maana utafuata Musa, Ibrahimu, Yesu na utasujudu kama alivyosujudu. Ukifanya hicho kitendo ili kuonesha wewe unafaa kuwa nani?
Si Mkristo.
Wakristo wanafanya hivyo. Sema ukweli hata kama unauma.
Ah ah.
Hawafanyi, si ndio? Kina nani wanafanya hivyo?
Ni Waislamu.
So Yesu anataka uwe nani? Yesu akikupatia zawadi utapokea?
Eh.
Wacha tuone kama wewe ni mkweli. Hiyo zawadi inakuja. 3:11 Luka. Bali Luka.
Luka 3:11 inasema hivi, 3:11
Ndio. 11 Luka.
Inasema akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Ndio. Mpe. Maandiko yanasema mwenye kanzu mbili ampe asiye.
Na kanzu.
Unajua kanzu?
Eh.
Kanzu ni nini?
Si unavalia
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
moja.
Nikikupa ukivaa watu watajua umekuwa nani?
Muislamu.
Ina maana Yesu anataka uwe nani? Mrume.
Eh?
Yesu anataka uwe nani?
Si mtumishi wake.
Uko tayari nikupe kanzu kama alivyosema Yesu?
Hata unajua.
Wacha hata uko tayari nikupe kanzu kama alivyosema Yesu?
Ah ah.
Kwa hivyo leo unapiga nani?
Eh?
Kwa hivyo leo umepiga maneno ya nani?
Hapana, sijapiga mimi.
Yesu amesema mwenye kanzu mbili. Mimi nimekubali maneno ya Yesu, niko na kanzu mbili, nikupe wewe ambaye hauna na unakataa. Ina maana unampiga nani? Anafikiria, patia mgeni hapo. Habari gani mgeni wetu?
Kwa sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
Unaitwa John, Muislamu.
Hapana, Mkristo.
Wewe karibu sana kwa mkutano wetu. Swali lako
Mimi niko na swali moja hapa.
elete hii swali tena liwe nono.
Nauliza hivi, Waislamu hawakulangi nguruwe.
Ndio.
Kwani nguruwe iko na makosa gani kukula?
We. Waislamu hawakuli nguruwe. Kwani nguruwe iko na makosa gani kukula? Kosa la kwanza, Walawi 11:7. Sikiliza vitu hapo.
Walawi 11:7 sana.
11:7. Swali nzuri tena swali la kueleweka, linaeleweka. Nyinyi Waislamu hamkuli nguruwe. Kwani nguruwe ina makosa gani kukula? Na unajua iko na mafuta mingi, inajipikaga yenyewe. No. But mimi nasema kwanza, kosa moja kwangu mimi ambalo ninaliona, nguruwe na panya ni familia moja. Nguruwe ni panya mkubwa, nebe anene. Ukichukua panya muweke hapa na nguruwe uweke hapa, wanafanana. Teremka chini,
Walawi 11:7 inasema, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato,
inasema nini? Na nguruwe, kwa sababu nguruwe anazo kwato.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Yaani nguruwe rĩ, ũngĩmĩrora gũkũ thĩ magũrũ-inĩ rĩ, nĩ mahũngũ. Yaani ni kama ng'ombe hapa chini kwa miguu yake. Ako na miguu iliyopasuka kati, nĩ mahũngũ. Teremka chini.
lakini hacheui.
Lakini nguruwe hacheui. Nguruwe ndicokagia makambĩ, ikikula imekula. Hiyo ni kularua kumeza, kularua kumeza, kularua kumeza. Hakuna wakati utakuta nguruwe inatafuna tafuna kama mbuzi jioni. Ikishakula imekula, hacheui, ndicokagia makambĩ. Teremka chini.
Yeye ni najisi kwenu,
Yeye nguruwe ni najis, yani najis ni gĩko chafu. Yani nguruwe ni kama mafi,
ni magigi.
ni magigi. Teremka chini.
Msile nyama yao,
Usile nyama ya nguruwe,
wala msiguse mizoga yao.
mpe.
Hao nguruwe ni najisi kwenu.
Ni mai harĩ inyuĩ, mpe. Kumbe nguruwe ni nini? Mungu amesema ndani ya Biblia, sio Qur'an. Biblia yenyewe, kama wewe Mkristo wa kweli, umeambiwa nguruwe ni nini?
Nguruwe ni uchafu.
Uchafu.
Kama vile mavi ni uchafu, hata nguruwe ni kama mavi. Usile nyama yake wala usiguse mzoga wake. Na kama unakula nguruwe na vile umekuja ukiwa umejiamini, ina maana wewe unalaruaga. Kama unalarua nguruwe, sikiliza Mungu anasema nini. Isaya 66:17.
Isaya 66:17.
17. Unajua nguruwe katika sifa ya huyu mnyama, ndiye mnyama ako na kila aina ya minyoo, ako na hookworms, tapeworms, roundworms, kila mnyoo ambayo unamjua yuko kwa nguruwe. Na nguruwe ni katika wanyama ambao hormones zao zinafanya sawasawa na hormones za binadamu. Yaani mnyama ambaye anakaribiana na mwanadamu ama kuwa sawa na mwanadamu, mmoja ni nguruwe. Nguruwe ni mnyama ambaye hormones zake zinafanya sawasawa na za binadamu, kumaanisha maradhi yoyote ambayo yanampata mwanadamu yanaweza mpata nguruwe. Nginya ukimwi no irware nguruwe. Maradhi yoyote yanampata mwanadamu. Na inasemekana, wataalamu wanasema watu milioni 38 duniani wako na maradhi ya moyo, na hayo maradhi ya moyo yamechangiwa sana na ulaji wa nyama ya nguruwe, hususan mafuta yake inasababisha sana heart failure. Kama hukujua basi ujue. Tena mwanadamu akifa, akiwekwa moshari, maana nyinyi ndio mnawekaga, wetu akifa ndio hivyo hivyo, hata kama kuna kesi hakuna, tunaomba barua ya kumzika, kesi iendeleage. Muislamu akifa tunazika tu. Hizo mambo za kusubiri mpaka mtu ni ndugu yako, lakini ukiingia unajishika namna hii, ukiangalia bahala amelala. Sisi tunaosha maiti yetu ikiwa safi, ikikaa kama imecheka imetabasamu, tunaifungafunga vizuri, tunaipaka marashi, tunapeleka kaburini kuzika maiti ambayo haitishi. Sio naweka maiti siku 8, ukienda moshari ile kondoo osho na hii. Wenyewe wanataka kukimbia, wengine wanaogopa maiti kuliko vile wanaogopa kiumbe hai. Maiti hawezi inuka, unakuta mwanadamu kwa hiyo anapita mbali sana, na hii maiti haiwezi inuka hapo. Badala uogope mtu aliye hai, unaogopa mtu amekufa. Sisi Waislamu tunaifanyia kazi maalum, tunamuosha vizuri, tunazika. Mwanadamu anaanza kunuka na kuoza na siku 3. Nguruwe inaanza kunuka na kuoza na siku 3. Ukila nguruwe ni kama unakula mwanadamu. Kama unakula nguruwe pia tunaogopa sana, unaweza kula mtu, kwa sababu hakuna tofauti ya nyama ya nguruwe na ya mtu. Na ndio unaona nguruwe hana ngozi. Nguruwe hata ukitaka kuchinja kuna kibarua kubwa sana, lazima utafute shoka alafu mtime, kwa sababu yule nguruwe ukibisi wewe ndio utaenda. Umugonge ole wako akose kukufa, wewe ndio utaenda. Lazima utaimu nguruwe vizuri, Upige shoka ya kueleweka, aanguke chini, ndio uchinje ile nguruwe. Alafu hana ngozi mpaka uwashe moto na uria kiongo kia mbũri gĩcinagwo. Uwashe moto, uchukue nguruwe mzima mzima, umwekelee hapo juu, kwanza achomeke, ndio huku anakuwa na ile kitu. Hatari. Na nĩ mũrĩaga gĩko ĩ. Unaona sasa? Teremka chini kwanza.
Watu wale wajitakasao
Watu wale wajitakasao
na kujisafisha katika bustani,
na kujisafisha katika bustani,
nyuma yake aliye katikati,
nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya na panya
wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
mpe. Mungu anasema wale wanakula nguruwe na panya watakoma.
Pamoja.
Sasa mimi kabla ukome, nataka uende kwa bushare ya nguruwe. Hapa Meru si nyingi, ni kidogo najua. Wameru hawakuli nguruwe sana. Wetu Kikuyuni ndio wanararua nguruwe, wacha tu. Wakikuyu wanapenda nguruwe, wanajichukia wenyewe. Wengine wanapenda nguruwe sana ni Wajaluo, wanakula sana.
Wameru najua ni wachache sana wanakula nguruwe, ikiwa wewe ni mmoja. Sasa mimi nataka hivi, leo usikose kununua nguruwe. Upitie pale bushari pale unanunuaga, uagize ile kiasi unaagizaga, sawa? Ukinunua uende uipike ama upikiwe na mama watoto. Umeoa?
Hapana.
Unafanya nini? Nyinyi ndio mnafanya Koinange inajaa. Hatari sana. Fanya bidii uoe. Ukienda upike nyama vizuri mpaka iive, uwe satisfied hii nyama imeiva, sawa? Na usahau kubeba limau. Unajua limau ama dimu? Ile nyama ikishaiva umwagilie maji ya limau juu, ndukari ya nguruwe rĩngĩ we, maana utashangaa ile nyama itaanza kuachana. Ile kutegana nyama, utaanza kuona wadudu hai wanatembea na nyama imeiva. Kuria gĩko, kuria nguruwe nĩ ta kuria mai. Wachana na hiyo kitu. Mungu anasema ukikufa unakula nguruwe, siku ya kiyama motoni. Isaya 65:4.
Isaya 65:4.
Hiyo ni Biblia, usije ukasema ni Qur'ani.
Waketio katika makaburi
Waketio katika makaburi
na kulala katika mahala pao pasiri,
na kulala katika mahala pao pasiri, yani hiyo generation yote. Ehe.
walao nyama ya nguruwe
Watu ambao wanakula nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu vinavyonichukiza
na mchuzi wa vitu ambazo zinachukiza kama panya hivi. Ehe.
huu katika vyombo vyao, watu wasemao, simama peke yako,
Ehe. Watu wasemao simama peke yako,
usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Watu hao ni moshi puani mwangu, moto
Watu hao ni moshi puani mwangu, moto
uwakao mchana kutwa.
mpe. Kumbe kila nguruwe Mungu anakuona wewe ni nini?
Mimi ananiona kama moto.
Niambie, ukiwa unakaa moto alafu siku ya kiyama utakuwa nini? Utakuwa kuni, utapikwa, utakuwa chips. Achana na nguruwe. Qur'ani inasema nini? Kwa nini Waislamu hawakuli nguruwe? Ndani ya Qur'ani 16 na aya nambari 115.
16.
Aya nambari 115. Unajua wengine husema Ithiramu rĩtirĩaga ngũrwe nĩ gũkorwo ngũrwe yarũmire mũtũmwo wa Muhammad. Yaani Waislamu hawakuli nguruwe kwa sababu nguruwe ilikula Muhammad. Oh. Nenda Saudi Arabia kule Maka hata sidhani nguruwe anaweza survive. Ile joto iko pale hawezi survive. Kule hakuna nguruwe. Sasa itamkulia Muhammad wapi? Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Amekuharamishieni nyama mfu tu, mzoga.
Mungu kwanza ametuharamishia nyama mfu. Mrume, hiyo ni nyama ingine haramu, inaitwa nyama mfu. Nyama imekufa. Leo ukiulizwa nyama imekufa, wewe unaweza shindwa ni nyama gani? Kwa mfano zile kuku zenu, ile kuku unashika mabawa namna hii, unashika kichwa namna hii, unazungusha kichwa namna hii, unavuta. Hiyo ni nyama mfu, sisi hatukuli. Ama unashika kuku mabawa, unaweka kwa mlango kichwa, unafunga papu. Hiyo sisi hatukuli. Hiyo ni nyama mfu. Ama mbuzi anavuka barabara hapa, akikwenda kuvuka, kwa bahati nzuri au mbaya, gari ya miraa hiyo inapita, imgonge ile moja baya, patu, ule mbuzi anakufa on the spot. Wewe ulimuona alikuwa sawa, alikuwa anatembea, amegongwa na gari, amekufa. Nyama yake hatukuli sisi Waislamu. Hiyo ni nyama mfu. Sisi tunakula kinyama cha kuchinjwa, kichinjo. Yule mbuzi amwage damu, imwagike chini, tena ichinjwe, inatolewa uhai kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na ndiposa unakuta Waislamu hufuatilia sana nyama, anataka kujua mchinjaji ni nani, ilichinjwa na Muislamu ama haikuchinjwa na Muislamu, kwa sababu Muislamu anahalalisha. Ndio hata Wakristo wengi wale wajanja wanapenda sana kwenda mahala kununua, kama ni nyama mahala Waislamu wananunua, maana wanajua pale hawawezi kula takataka.
Wanakula kitu ambacho kimefuata taratibu na nidhamu nzuri katika uchinjo. Teremka chini.
Na damu,
Na damu sisi hatukunywi. Masai yuko wapi? Wao ndio wanadunga nini ng'ombe la kisu, anavuta damu yake. Damu hatutumii, na ndio unakuta kama Naivasha kuna watu walikufa sana kwa kukula motura. Motura yenyewe ni hii motura ya Wakikuyu, inawekwa damu nyingi ndani. Motura ya damu, damu ni uhai, na maradhi mengi yanakaa katika damu. So tumeharamishiwa kunywa damu ama kukula damu. Teremka chini.
na nyama ya nguruwe.
Na tumeharamishiwa nyama ya nguruwe. Sisi hatukuli nyama ya nguruwe kwa sababu Mungu ameharamisha. Basi sio kwa sababu imefanya nini ama nini. Mungu ametukataza, ndiposa sisi tunatii amri ya Mungu, hatukuli nguruwe yenyewe. Hebu mpatie mic. Umenielewa?
Ya.
Uko na swali lingine?
Hapana. Hapana.
Waonaje ukuwe Muislamu leo?
Sasa niende nifikirie, nione kama nitamtembelea huko.
Wapi?
Huko msikiti huko.
Hebu niulize, kuna mtu ana swali hapa kwanza? Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa.
Mwenye kuna swali pale.
Haya, mkono chini. Uko na swali mzee? Karibu ulize. Kijana, mpishe mzee wangu.
Alafu unanipiga picha ama hujanipiga picha?
Nimepiga mob.
Watu usipige, wacha usiwapige tu sana.
Mimi nauliza swali.
Mzee, mimi naitwa Yusuf. Niko na number plate. Naitwa Yusuf wa Mungu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Julius Kimathi.
Julius Kimathi Muga.
Mimi nauliza swali. Na mtu akifa ni halali kuwekewa msalaba kwenye kaburi lake? Hiyo ni swali langu.
Hatari sana. Ameuliza swali nzuri.
Usiende mzee, usiende.
Usiende mzee. Usiende katu. Ameuliza swali nzuri sana. Na mtu akifaa ni halali kuwekelewa msalaba kwenye kaburi yake? Kwanza hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari. Hebu mpatie mzee wangu kwanza. Kwa mfano, hapa kuje waizi, sawa? Waende pengine kwa duka moja, waibe na wapige mtu risasi, sawa?
Sawa.
Wametumia bunduki kupiga mtu risasi, sawa?
Sawa.
Alafu watoroke.
Watoroke.
Askari wakija, kitu cha kwanza wakichunguza, watatafuta nini?
Watakuta maiti kwanza.
Ile maiti itakuwa iko na risasi, sawa?
Ni sawa.
Itabidi ifanyiwe postmortem, sawa?
Sawa.
Watoe ile risasi, sawa?
Sawa.
Watatafuta, wakitoa ile risasi watasoma, watajua ni nini imetumika, ni bunduki ya aina gani, sawa?
Sawa. Sawa.
Ina maana watatafuta nini?
Hiyo bunduki iliua mtu.
Yule mtu atapatikana na bunduki sawia na ile iliua, atafanywa nini?
Atawekwa mahakamani.
Kwa sababu exhibit ni nini?
Ameua.
Na ametuua kutumia nini?
Bunduki.
So ile bunduki ndio nini?
Expert.
Exhibit. Sawa, tunaelewana.
Sawa.
Huu msalaba wanaweka kaburini na wanasema Yesu alisulubiwa wapi?
Msalabani.
So chombo kilichotumika kumuua Yesu ni nini?
Msalaba.
So leo tuseme kwa mfano, kuna lawyer kutoka Kenya alipeleka kesi Hague ya wale waliomuua Yesu. Ikianza kuchunguzwa, Inspector General hapa Kenya aseme, afande wangu, nataka mtafute exhibit, mtafute mtu yoyote ambaye anashukiwa kumuua Yesu. Kwanza kitu kilichotumika ni nini?
Ni msalaba.
Ina maana askari watakamata mtu yoyote ambaye ako na nini?
Msalaba.
Maana ndio exhibit na ndio chombo kilitumika kuua nani?
Yesu.
Leo ukiwekewa kaburini msalaba, ina maana wewe umebeba nini?
The expert.
Ina maana hata Yesu akitoka tu, hata akiona msalaba anajua pale kuna wale ambao wanafanyaga nini?
Expert wanaua.
So chunga sana, usivae msalaba, hiyo ni exhibit. Ukiweka msalaba kanisani, ni exhibit. Wote ambao wako kanisani wanakuwa washukiwa wa kumuua Yesu. Sikiliza sasa, nakupa andiko sasa.
Msalaba pia ni ishara mbaya. Kumbukumbu la Taurati 21:22. Chunga sana.
Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa akauawa,
Akiwa mtu ametenda dhambi inayopasa kufa na yule mtu akauawa,
nawe ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamtundika juu ya mti ama msalabani.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? Patia mzee wangu. Aliyepelekwa msalabani amelaaniwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Ina maana msalaba ni alama ya nini?
Ya dhambi, ya laana,
Ya laana. So msalaba sio chombo kizuri, bali ni chombo cha nini?
cha laana,
Kwa hivyo ukiwekelewa msalaba kaburini, sisi tukiona tunajua yule yuko ndani amefanywa nini?
ni laana.
Wachana na mambo ya misalaba.
Sasa hiyo kwangu ni kuuliza unjibiwe ili ufahamu yaliyo humo.
Ndio.
Sawa.
Sasa umenielewa lakini.
Na mimi ni Mkristo, nilikuwa nataka kuelewa na kufahamu, na mimi nasikianga kwa redio Waislamu wanasemanga uliza unjibiwe.
Ndio.
Sasa kwangu hiyo ni uliza ujibiwe.
Na umefahamu.
Nimefahamu, asante, nimefurahia.
Na umefurahia. Haya, kuna mwingine mwenye swali? Hebu patia huyu. Kuna mwingine mwenye swali? Kunaye? Kunaye mwingine ana swali? Hebu mpe tuagane. Wewe, mimi nataka ukuwe Muislamu. Sijui kwa nini haujakuwa Muislamu.
Nataka niwe Muislamu. Kwanza niulize swali moja, alafu nitakwambia kama nitakuwa Muislamu.
Nzuri. Aha. Aha, uliza swali lako.
Nauliza swali hii. Kwa nini Waislamu
Ndio. Aha.
inaitwa mandramu ama ndramu? Kwa nini mnasemanga ni makosa kuimba na hiyo mandramu? Kwa nini mnasemanga
Ni makosa kuiba na madramu. Patie hiyo maiki. Swali nzuri. Anauliza kwa nini nyinyi Waislamu mnasema kwamba ni makosa kuiba na dramu, yaani madarama, kupiga drama, Kuiba ngoma. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu. Kwa nini tunasema ni makosa? 6:5 kitabu cha Amos.
6:5 Amosi inasema hivi.
Hebu nione Wakristo wangapi kwanza? Wakristo. Wewe pia Mkristo mlume? Mkono chini.
msiogope bana.
Wala ndio mimi nashangaa. Hebu nione Waislamu wangapi? Waislamu wapo, mashaallah. Haya, soma. Alafu Waislamu, kuna Muislamu mmoja nataka apate thawabu za kuendelea. Na thawabu zenyewe utafikiria sio thawabu. Mimi nataka Biblia ya King James Version. Sina Biblia ya King James Version. Ilichukuliwa na mtu mmoja kwa mabavu, tena akachukua na akaenda nayo kabisa Nairobi. Hapa juu ya meza natumia Imprimento Bible, Biblia ya Kikatoliki na African Bible. Nahitaji King James Version ambayo ni worth 800 shillings. Je, ni Muislamu gani atatununulia hiyo Biblia ya kufanya dawa kesho? Jazakallah, insha Allah. Haya, twende teremka chini.
Sawa baba, nenda ulize kwa mama Pima hiyo.
Mwache tu, tutampa shindano.
Ngapi mwalimu?
Hiyo nimesema
Amosi 6.
5. Ameuliza mambo ya miziki. Kwa nini hatuimbi na madalama?
Haya.
Wacha na madalama, hata kuimba kawaida. Katika Uislamu nyimbo zote ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyimbo ni sauti ya shaitani. But siku hizi ndivyo hivyo hivyo, nyimbo ni haramu. Unajua kuna wengine husema oh, Waislamu hata nao wana nyimbo zao zinaitwa taarabu. Taarabu si nyimbo za Kiislamu, ni nyimbo za Waswahili. Kuna tofauti ya Uislamu na Uswahili. Ndani ya Uislamu hatuna nyimbo. Uislamu tusome Qur'ani kwa taratili, walatili Qur'ana taratila. Sio kuimba. Well, imagine shehe na madevu yake msikitini. Chu chu cha Yohana 1 na madevu yamefika huku kidali.
Alafu sasa ni Sheikh Yusuf Wambogo.
Ama napiga magoti naita Mwokozi tazama yeye. Yeah! Napiga magoti naita Mwokozi tazama yeye, nipige landawe Mwokozi fundi wa mbao, nipige landawe niwe sabambawe ndani ya msikiti.
Bakora hizo mwanangu.
Hapo utapatana na bakora, si mchezo. Teremka chini.
Nanyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda
Aha. Nanyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti za vinanda,
na kujifanyisia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
mpe. Mungu anasema watu wanaimba nyimbo za upuzi pamoja na mgini na mavinanda, alafu wanasema wanatengeneza vinanda kama nani?
Daudi.
Ndio nakuta mpaka kuna ile akisema atakubali kitu, mpaka kuna DJ siku hizi unakuta hakuna atakayezuia, inapitishwa hiyo video, unasikia will post, will post, will post, zinaletwa kuletwa, kitoka hii inaingia nyingine.
Si ni kuimbia Mungu hiyo?
Mungu nani alikwambia Mungu anataka kuibiwa?
Kwani lazima uimbie Mungu
Mungu hatumbuizwi. Mpe huyo maiki msomaji.
Mwalimu,
Anasema hiyo ni kuibia nani?
ati ni kuimbia Mungu.
5:23 kitabu cha Amosi.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusisikia sauti za vinanda vyenu.
Ndio. Mpe. Mungu anasema aondolewe kelele za nini?
za nyimbo
Maana hataki kusikia sauti ya nini? Tuangalie ni nyimbo gani hizi hataki. Unajua unaweza sema ni nyimbo za kina Lucky Dube, za Bob Marley, ndizo Mungu hataki. Hebu tuone Mungu ni nyimbo gani hizi hataki. Msomaji, tukimalizia malizia lala salama.
Mwalimu,
Kitabu cha Amosi 8:3.
Amosi 8:3 inasema hivi: tena nyimbo za hekaluni, za hekaluni, za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio. Za wapi? Za wapi? Ndio. Mpe. Nyimbo za wapi?
na kanuni.
Hekalu ni wapi? Mahekalu ni wapi?
Si hizo aku anasema nyimbo za kanisa, za muziki huko club nini nini, si za kanisa huko.
Mahekalu ni ya Kingdom Hall of Jehovah.
Yenye unaelewa si hivyo.
Nauliza, disco inaitagwa hekalu? Disco hall inaitagwa hekalu? Wapi kunaitwa mahekalu ya Mungu? Ni wapi kuna mahekalu? Ndio hiyo sasa, wewe imba tu, siku ya kiyama utalia. Najua wengine husema ni tukaina haleluya haleluya, nikole okalera tikoina ukaina. Tupatane kesho Mungu akipenda. Mkutano unaendelea hapa kesho Mungu akipenda. Vijana tusaidiane kufunga funga hizi vyombo. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin, amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, atutakabalie sala zetu.
Amin. Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wanashirikiana na sisi katika shughuli hii ya da'wa, afanyie wepesi wote na awafungulie biashara za halali wote ambao huwa wanasupport katika kazi hii ambayo ni kazi ya da'wa.
Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu pia ajalie amani izidi kudumu katika nchi yetu ya Kenya.
Amin.
Kila mwenye shari Mwenyezi Mungu amweke mbali, kila mwenye heri Mwenyezi Mungu amlete karibu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Tupata.